Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mange Kimambi ameweza kuibua mambo mazito ambayo sisi binafsi hatukuweza kuyatarajia, na kitu ambacho alichoweza kukiongea Mange Kimambi kimewafanya watu wengi kuweza kukaa midomo wazi na kuweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa na tuweke mipaka katika kila kazi ambazo tunazozifanya, kwani kuna namna fulani hivi kuna vitu haviko sawa na tusipokuwa makini basi tutajikuta sisi sote tunaingia katika matatizo ambayo tusiyoweza kuyatarajia. Na pia tunatakiwa kuweza kutambua thamani zetu kwa kipindi hiki, kwa sababu kuna watu wengi wanatufuatilia na wanatamani kuweza kuona maisha yetu yakiwa katika misingi na miongozo iliyo bora. Sasa kupitia peji mbalimbali za Mange Kimambi, watu wengi wamekuwa wakimwattack na kumwambia kwamba hicho kitu ambacho anachokitafuta kwa wakati huu hataweza kukipata hata kidogo, kwani watu wengi wameshachoshwa na drama ambazo anazozifanya. Na pia yatupaswa kuweza kuhakikisha kila linalotokea katika maisha yetu tuweze kuwa na mipaka nayo, kwani kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanatamani kuweza kuviona kutoka kwa Mange Kimambi na wanashindwa kabisa ni namna gani ambavyo watakavyoweza kutatua haya yote. Na leo hii nataka nikujulishe kitu kimoja kwamba kuna mambo mengi yanatokea katika maisha na yatupaswa kuweza kuhakikisha kila jambo linalotokea au kila changamoto inayotokea katika maisha tuweze kupambana nayo na tusiiwekee maanani sana. Na ukizingatia sisi wa Tanzania tupo imara na hatujapoa kwenye swala zima la kuweza kutetea haki zetu. Na pia kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuzagaa sana huko mitandaoni ikimhusisha bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bwana mkubwa Harmonize. Kutokana na haya yote ambayo yanayoendelea, kuna wengi wao waliweza kufunguka na kusema kwamba huenda ikawa Harmonize pamoja na Kajala Masanja wameweza kulipwa pesa ndefu ambayo inawafanya watu wengi kuweza kusahau kwa kinye kila kitu ambacho kilichoweza kutokea. Lakini watu wengi baada ya kuweza kufuatilia wakatambua kwamba ni uongo ambao Mange Kimambi aliyoweza kuutunga na kuweza kuuleta hapa na ili kuweza kuwachanganya zaidi watu, lakini uhalisia ni kwamba Kajala na Harmonize wameweza kurudiana. Hivyo tuache zile dhana potofu za kusema kwamba watu wanalipwa kwa ajili ya kuweza kuchafua hali ya hewa, lakini uhalisia ni upo hivyo bwana. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona. Mimi naomba nikusie kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.